Kwa majina naitwa Rael Joash. Mimi ni mama wa watoto wanne. Nimetokea kijiji cha Masinono, Musoma vijijini. Najishughulisha na usambazaji wa bia kwa kutumia usafiri wa baiskeli. Mimi ni mama ambaye nimeamua kufanya kazi kwa niaba ya wanawake wote duniani. Hii kazi naichukulia kama kazi nyingine. Changamoto nilizokutana nazo, nikaamua nijitume tu kuliko kuingia tena mitaani kuombaomba. Kwa hiyo naipenda kazi yangu, naithamini, inafanya watoto wangu wanaishi, wanakula vizuri, wanasoma. Na hii kazi ndio imefanikisha mpaka leo hii. Mtoto wangu mmoja amepata ajira kwa kutumia hii kazi yangu ya baiskeli. Nilianza hii kazi mwaka 2000. Hii kazi nilianza nikiwa na mume wangu na bado niko naye. Baada ya changamoto ya maisha, ndio hivyo nikaamua, akawa hana kitu, mama nikaamua kuingia mtaani kusaka noti. Na nilifanya hii kazi kwa sababu watoto wangu walikuwa wanasoma shule za gharama. Kwa hiyo nikaona sina jinsi ya kuweza kufanya. Nikaamua kujituma na maisha yakaenda, nikasomesha watoto wangu wawili, mmoja ana kazi, mmoja ana kazi. Lakini changamoto ni pale watoto wanapokuona unafanya kazi kama hii, anasema tutachekwa, lakini nikaambia vumilieni, hayo ni maisha tu yanapita. Kwa hiyo mume wangu hana kazi yoyote, ni baba wa nyumbani. Kwa hiyo mimi ndio nalisha familia. Nilianza kuendesha baiskeli mwaka 83 nikiwa kijijini, tunasomba maji kutoka ziwani. Kwa hiyo nilikuja huku nikawa nimeshakuwa na uzoefu wa kuendesha baiskeli, sikuanzia huku. Nilianza kusomba maji kwa sababu kijijini kule maji ni ya shida mpaka uende ziwani, na usafiri wa kule ni baiskeli. Kwa hiyo nilikuja huku nikiwa na uzoefu wa baiskeli, lakini kubeba mizigo za huko mjini nilikuwa sijazoea. Nilikuja kuanzia huku. Baada ya kupata changamoto ya maisha nikanunua baiskeli. Baada ya kununua baiskeli nikaanza kufanya hiyo kazi. Nilinunua kwa shilingi 45,000 baiskeli yangu Phoenix. Kipindi hicho bei ya baiskeli ilikuwa bado iko chini sana. Kwa hiyo baada ya kununua hii baiskeli nikaona ni mtaji wangu tosha. Nikaanza kusambaza vinywaji vyangu, mwenye mzigo nikikutana naye akiniomba kubeba mzigo ananipa 200 yangu, maisha yanaenda. Mimi ni malkia kwanza kabisa, kwa sababu nimeamua kufanya hii kazi kwa moyo wangu wote, sio kwa umaskini, bali niliona ni fursa. Kwa hiyo niliona nifanye hii kazi ili angalau wanawake wenzangu wanaokalia kuombaomba waache, wajitume, wasikae kutegemea waume zao. Sio lazima mwanaume kila siku ana hela. Na kina mama sisi tujiamini kwa jambo lolote lile litakalotokea mbele yetu. Unapofanya kazi usiogope mtu, usiogope kusemwa. Changamoto zipo. Watu watakushangaa barabarani, wewe anafanya nini? Lakini wewe unajua unachokitafuta. Kwa hiyo kina mama tujaribu kujiamini katika shughuli zetu zozote zile. Uze mkaa, uze mchicha, bebe mizigo kama mimi. Tujiamini sisi malkia, tunaweza kwa lolote lile. Na hakuna mtu anayeweza kusema kwamba mimi na uwezo fulani, hapana. Ujasiri na moyo wa kujituma ndio silaha kwa kina mama sisi. Familia yangu inanichukulia poa, japo wakati mwingine wanalalamika, lakini sasa hakuna namna. Yaani watoto wangu wakati mwingine, mama siache kuendesha baiskeli, naambia hapana. Ningeacha kuendesha baiskeli nyie mngepataje maisha yenu? Kwa hiyo najaribu kuwasihi, kaambia hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo na wenyewe walishajua kwamba mama yetu anaendesha baiskeli, anabeba mizigo. Japo wafurahi sana, lakini ndio hivyo tena. Hakuna namna. Changamoto ni nyingi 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 sana. Unaweza ukakutana na pikipiki huko kwenye site yako, lakini akakufuata ulipo. Kwa hiyo na wewe unajaribu kujiamini ukiwa barabarani. Sana sana ni kuondoa mawazo. Kwa sababu ukikaa na mawazo ukawaza kazi yangu ni ngumu au vipi, hautafika. Wengine watakusema huyu mama ameendesha baiskeli miaka mingi, huyu mama anafanya kazi ngumu ambavyo haistahili wanawake wafanye. Sasa hiyo ndio inanipa jeuri kujua kwamba najiamini kiasi gani. Najua watu wakiongea pembeni wanasema naam, kumbe niko sawa. Nilimchukua mmoja nikamweka sawa, tukafanya naye kazi, matokeo yake akaiba hela za watu, anachukua vinywaji, anashindwa kurejesha hela. Mpaka alidaiwa mpaka 500,000, nikaona ni fedhea katika sisi wanawake. Nikaona hapana. Lakini ukijituma kwenye hii kazi unaweza kupata mafanikio. Ila ni wachache. Chache sana. Kila mtu anaogopa hii kazi, anasema ni kazi ngumu. Na sitapenda nichukue mtu labda katika familia kwamba ufanye hii kazi. Hii kazi ni ngumu, inatakiwa uaminifu wa hali ya juu sana. Unatembea na hela za watu wewe wakati huna hata 100.
Kwa hiyo bila uaminifu na uwezo kusema kwamba labda mimi nipumzike nimpe fulani, hapana. Hii kazi inahitaji uaminifu wa hali ya juu sana sana. Bila uaminifu hii kazi huwezi kuifanya. Mimi nimesimamia silaha moja tu, uaminifu. Naendesha baiskeli na mizigo. Gari ilikuwa mbele yangu. Ghafla ikashika breki, nikafungua mlango wa gari. Kufungua hivi na mimi nikawa nimeshamkaribia pale, nikaanguka nikavunja bia kreti 4, nikapata hasara kubwa sana. Mimi nimeendesha hii baiskeli leo hii ni miaka 20. Kwa yeyote atakayeniomba, kama ni shirika, kama ni rais, kama ni mawaziri au raia wenzangu, mimi wanichangie chochote ili niweze na mimi niandike historia kwamba nilifanya hii kazi, lakini kuna watu walioniona wakanipa kipaumbele, wakanichangia chochote na mimi niweze kutoka katika hapa, niweze kupata hata pikipiki, hata bajaji, hata chochote kile. Hata mtu akiamua kunipa mtaji niachane na mama baiskeli, nitashukuru Mungu. Mimi kwa sasa watoto wangu ni wameshakuwa watu wazima. Mwingine ana kijana na mke na watoto 5, binti mwingine ana mtoto mmoja na mwingine ana mtoto mmoja ila ameolewa. Lakini sasa wanavyoniona nafanya hii kazi wanaona kama ni aibu kwa sababu nimeshapata wakwe. Mimi upande wa familia yangu kule nyumbani kwetu, mimi ni mtoto wa kwanza na mimi ndio nategemewa. Tuko watoto 9 na nilivyotoka kule kijijini sikuhitaji tena kurudi kijijini. Niliamua kujipanga, nifanye shughuli zangu mjini, nijikimu mimi na familia yangu, na hata mamangu leo akihitaji msaada anapata kwa kutumia hii baiskeli ninayotumia, na mamangu na babangu anapata msaada kutoka kwangu. Na sisi nyumbani kwetu mimi ndio na uwezo kuliko wote. Nimefika saa 2:30, natakiwa niingie barabarani, nianzie wapi nimalizie wapi. Lakini hata asiponipigia simu kama mteja wangu siwezi kuacha kwenda, naenda, ila ni akihitaji mapema ananipigia simu. Mimi naenda, ananipa hela, ananipa kreti zake, namfuatia bia, maisha yanaenda. Sibagui mzigo wowote. Kama ni makreti ya bia nimemaliza, labda mtu ana mzigo wake anataka kupelekewa sehemu fulani, nampelekea, malipo yangu chochote atakachonipa ndo hicho hicho, lakini sibagui kazi. Chochote kitakachokuja mbele yangu ndo hicho hicho nafanya. Mimi nabeba kreti 5 ikiwa na maji. Hayana maji nabeba kreti 6. Naweza nikazunguka kutwa nzima katikati ya mji wa Musoma. Naweza nikatoka nje ya Musoma kidogo, lakini katikati humu sana nabeba kreti 5, mtu akitaka kreti 2 nabeba, mtu akitaka soda nabeba, chochote nabeba, lakini kuanzia saa 2:30 mpaka saa 12:30 mimi muda wa kupumzika sina. Mimi naangalia maslahi kwamba nikipumzika sasa hii kazi itaendaje. Na mimi sitaki kupoteza mteja kwa sababu ya uchovu. Namuomba Mungu siku zote anisaidie, anisimamie. Kwa hiyo mtu anapohitaji huduma yangu niko wakati wote. Wakati mwingine nafika mgongo unaniuma, hata kukaa siwezi, kusimama siwezi. Na magoti yananiuma sana, ni kwa ajili ya kunyonga ile baiskeli. Kwa hiyo changamoto ya mwili wangu kwa kweli, wakati mwingine nashindwa hata kunyanyuka asubuhi. Lakini napiga magoti na muomba Mungu. Ifikapo saa 4 naona mwili umeshaachia, naingia barabarani, lakini siingii kwa uzima. Kwa sasa hivi nasumbuliwa sana na mgongo. Na goti moja linanisumbua. Na hiyo najua ni kwa sababu ya ubebaji wa mzigo.